Wote wa BAMATA 2025 tunaapa kwamba tutafuata sheria na taratibu zote zilizokuwepo. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi yetu na mipaka yake inaendelea kubaki salama na Watanzania wanashirikiana na vyombo vyao vya ulinzi katika kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Hivyo natumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha dhamira hiyo inafikiwa kupitia sekta ya michezo. Kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali zetu zote mbili za kuimarisha sekta ya michezo, mwamko wa Watanzania wa kuthamini faida ya michezo unaendelea kukua kila siku. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya michezo, serikali imechukua hatua muhimu za kuimarisha miundombinu ya michezo ili iweze kukidhi viwango vya kimataifa, ikiwemo mashindano ya mpira wa miguu ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yaani CHAN 2024 yaliyomalizika hivi karibuni, ambapo uwanja wa Amaan Complex ni miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwa michezo hiyo. Aidha, hivi sasa tunayo fursa nyingine kwa ajili ya michezo ya AFCON 2027, ambapo mbali na uwanja huu tumeanza hatua za ujenzi wa uwanja mpya mkubwa zaidi wa michezo wenye hadhi ya kimataifa katika eneo la Fumba. Malengo ya serikali ni kuona kuwa michezo inafungua fursa mbalimbali hususan za kiuchumi, kukuza utalii, kuendeleza umoja na ushirikiano na kukuza diplomasia ya kiuchumi, ambapo michezo kama hii ya BAMATA ina fursa nzuri ya kuifikisha Tanzania katika nafasi hiyo.